لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa baad. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Shemela, leo ni kwa mara nyingine kabisa tukifanya mwendelezo ama tukiendeleza madarasa yetu pale ambapo tuliishia kutokana na aruhya almualbin ama aruhya Hasan, ndoto nzuri au yenye majibu. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, leo tunazungumza kwa nini leo watu wanapenda kuota ndoto za shule. Mara nyingi sana huwa hayo maswali yanakuja, ndoto za shule, ndoto za shule. Kabla ya kujua maana, kwanza ujiulize ni kwa sababu gani unapenda kuota ndoto ya shule. Kilichokufanya kuota ndoto ya shule ni kipi? Mara nyingi sana ndugu zangu, kuota ndoto za shule ni hasadi, na hasadi iko popote pale ulipo. Unaweza ukafanyiwa hasadi na ndugu yako, jamaa zako, marafiki zako, uliosoma nao, wowote unaweza kukufanyia hasadi ili wewe uzidi kwenda nyuma. Nini maana ya hasadi? Hasadi maana yake ni kile unachokipanga, lile unalolifikiria kulifanya lisifanyike kwa wakati wake. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi, kama wewe ni mpenzi mara kwa mara unaota umerudi shule, unaota ndoto za shule shule mara kwa mara, ujue ya kwamba mambo yako unayoyafanya yatafeli mara kwa mara. Twende katika tafsiri zetu za njozi zinazohusikana na shule. Ukiota mara kwa mara umerudi shule, ukakuta shule hiyo imefungwa, ni dalili ya kuwa mambo yako yatakatika. Kama wewe ulikuwa unataka kuolewa, ndoto yako ya kuolewa itakatika. Kama wewe ulikuwa unataraji kufanya biashara, biashara yako itasimama. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa kusafiri, safari yako itasimama mara moja. Kumbe unapoota shule imefungwa, ndoto ile ikajirudia, jua ya kwamba tayari wewe mambo yako yatasimama. Ndoto nyingine ni kuota uko shuleni lakini unapigwa fimbo. Hiyo ni dalili ya kwamba watakuja watu watakusemea uongo, watakusemea uongo na utafanyiwa vitendo ambavyo ni vibaya sana. Mungu akunusuru na hilo janga. Pia ukiota shule, ukiwa ndani ya shule unafanya mtihani, kisha ukaona cheche za moto zinaruka, hiyo ni fitina utafanyiwa, hasadi kubwa mno utafanyiwa, na hakuna mtu yoyote wa kuweza kuondoa hiyo fitina, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe. Umwombe Allah aweze kuondolea hiyo fitina. Pia ukiota ukiwa shuleni lakini unafanya mtihani, kisha ghafla anakuja mtu au mwalimu wako anakata yale makaratasi na chana chana, basi kitu utachokutana nacho ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, utafanyiwa kitendo ambacho unaweza kuwa na mali, zile mali zikachomwa moto au zikaharibika. Nikuombe wewe kama ni mgeni kwa mara ya kwanza kutizama video zetu, basi usisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Asanteni sana.